Mchezaji wa timu ya taifa Tanzania ambaye amemake headline sana na ametrend siku za hivi karibuni kutokana na sakata lake la kutaka kuhama klabu ya Yanga na kuhamia Azam. Namzungumzia mchezaji Feisal Salum maarufu kama Feitoto. Leo ameposti picha na video akiwa ndani ya ndege, halafu akawa ameandika ujumbe kwamba amefika salama kwa ajili ya majukumu yake mapya. So hiyo ni comment ambayo pia imeumiza sana vichwa baadhi ya watu na mashabiki wa mpira kutaka kujua ni majukumu gani mapya ambayo Feisal anaenda kuyatumikia, na mbona kama amepanda ndege anaenda wapi, au labda anaenda mapumzikoni, au anaenda kutalii, au ni aje? So na nukuu huu ujumbe ambao ameuandika Feisal Salum kuhusiana na hilo baada ya kushare picha na video akiwa kwenye ndege. Alhamdulillah, nimefika salama, tayari kwa kuanza majukumu yangu mapya. Alafu akashusha aya pale. Kama wewe ni Muislamu na umesoma madrasa utajua nini namaanisha nikisema neno aya. Akasema Sura Al-Anfal aya ya 30. Na walipokupangia mpango waliokufuru wakufunge au wakuue au wakutoe. Wakapanga mipango yao na Mwenyezi Mungu akapanga yake, na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa mipango. So huu ndo ujumbe ambao ameuandika mchezaji huyu Feisal Salum Feitoto, akieleza kwamba tayari kwa ajili ya kuanza majukumu yake mapya kwa kushare hizi picha na video akiwa kwenye ndege. Umeona bana, wewe una comment gani kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwa sasa kuhusiana na sakata la Feisal Salum kutaka kuvunja mkataba na klabu ya Yanga, huku taarifa zikiwa zinadai kwamba Azam ndo wanahitaji huduma ya kiungo huyo? Ikumbuke Feisal alijiunga na Yanga msimu wa mwaka 2018-19 akitokea Singida United ambao walimuona kutokea klabu ya JKU huko visiwani Zanzibar. Na siku ya jana pia Feisal Salum naye alimake headlines zingine tena baada ya kuonekana akifanya mazoezi au mechi na timu yake hiyo ya JKU ambapo alitoka. Na taarifa zinasema timu yake hiyo ilishinda bao 4-2, huku Feitoto yeye akianzia sabu akaingia na akawezesha timu yake kushinda goli hizo 4. Acha tuone sakata hili linaendeleaje na limefikaje, ila kwa urefu zaidi unaweza kutazama interview yetu ambayo tumefanya na Abisai Steven Junior akieleza mwanzo mwisho sakata la Feisal Salum, Azam pamoja na Yanga.